Hawana kitu ndani. Nitie wale wawili wenye mradi wao wa ndege wao. Naitwa, tunaingia kule ndani. Hela zenu hizi hapa zimeletwa na magereza kutoka huko kwenye kota ya magereza huko. Basi zahesabiwa zile hela pale, zikihesabiwa tumwambia baba, na wewe chukua bwana ya kwako unaotaka. Kwa sababu mimi ndo nimeenda kuwanunulia nyavu. Anambia ndio baba, hatuwezi tukakuacha. Haya bwana, naye anakata pale kama shilingi elfu yake 10. Hii bwana kutia vocha. Magereza kauzu katika maaskari magereza Babu Seif kauzu.
Eh?
Alafu hakuna askari wanaoteseka kama magereza
Wanateseka sana.
kwa sababu unakaa sehemu
Waongezee mshahara.
yani unakaa sehemu zile difficult maaskari magereza.
Mm. Alafu hana posho nyingine wale.
Umeona? Yani unakaa sehemu zile ngumu. Yani katika askari nasema mimi mtiifu ni magereza mmoja, anayefuata ni jeshi JWTZ.
Mm.
Lakini hawa askari wetu polisi wote watu wa rushwa.
Sio wote lakini baadhi
Wengi wao tu. Wengi wao tunaona.
wamekosa maadili.
Baadhi wamekosa maadili.
Na kusema wote ni wote, ni baadhi tu.
Wamekosa maadili kweli. Hapo nakubaliana nawe Babu Seif. Basi mzee yule anachukua cha 10 chake pale, za nyingine anamwambia sasa nyinyi kisheria hamruhusiwi kukaa na hela ndani. Hela yenu inabaki hapa hapa ofisini kwangu. Basi anaiandika anaiweka pale. Si hao tuenda zetu ndani. Saa 2 ndo tunarudi ujue. Yaani ndege washalala kule shamba.
Na hilo mmerudi.
Ndo tunarudi, yani ndege wameshalala. Ndege wakiwa hawajalala kule nyinyi hamrudi.
Kwa hiyo mkikamata ndege mlikuwa mnapata shilingi ngapi kwa siku?
Ndege sometimes unapata vifurushi furushi 20 vile, 20,000 mpaka 30,000.
Mm.
Sababu kuna siku nyingine ndege wanakuwa wamepungua.
Mm.
Na siku nyingine ndo wanatoka huko maporini sasa, ule mpunga ukiwa umeiva ule.
Nausikia
Wanausikia ule ndo wanatoka maporini wanakuja hivi. Ndo hizo siku sasa tunakuwa kama tuna vichaa, hatukai. Si tutembea juu ya majaruba tu yale. Huyu yuko kule, mbona umekaa huko? Yaani tuwapigiana kelele wenyewe.
kama chizi na mabati juu,
Umeona hiyo? Sasa siku hiyo kuna kicha wangu mmoja huyo, sijui alikuwa anaumwa rafiki yangu, akawa katulia kwenye kibanda, manake tunaambiwa tujenge vibanda vyetu kwa ajili ya jua kwa sababu ile jua likiwa kali pia wale ndege nao wanatulia.
jua kali. Mm.
Wanatafuta sehemu wanatulia na kwa hakuna, na sisi ndo tunatulia.
Napumzika.
Sio ule kicha wangu sijui alikuwa na nini bwana. Kumbe askari magereza kaja kakaa mbali sana, au sio bwana?
Mm.
Anamuona yule kwenye jaruba lake halindi, yule jaruba lake linaliwa na ndege.
Na ndege.
Lakini sisi kwenye majaruba yetu tunalinda. Sio ndo akaja akamwita yule mshikaji bwana. We njoo hapa, anaitwa Zakayo. Pia marehemu alikufa kule kule bwana. Jela kwa Mngumi kutokana na kipindupindu. Najua pale Korogwe ikifikia wakati wa kipindupindu, yale maji ya mtoni yanakuwa yote nayo kama yameingia ugonjwa.
Mm. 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 Bakteria.
Ushanielewa Babu Seif?
Mm.
Alikufa kule kule Zakayo.
Mm.
Tulikampeleka kwao Sambani huko na Land Cruiser ya magereza.
Mm.
Basi akawa kakaa katulia. Kumbe askari magereza kaja mbali. Mimi si tunawaonea mbali akitokea kule jela. Tunamuona tunaambia huyo anakuja huko. Sasa yule mwenzetu akupata taarifa, au sio bwana? Mpaka askari huyu hapa kafika hapa.
Mm.
Wewe vipi, mbona hufanyi kazi?
Mm.
Mbona jaruba linaliwa na ndege wewe umekaa hapa? Mimi kawaida yangu sipigi rungu, lakini haya njoo hapo naambiwa. Sasa mule kuna mito ile inayopitisha maji. Ah bwana, ingia kwenye mto, piga mbizi. Akawa anapigisha mbizi sasa katika mto wa tope tope ule. Anatembea mle, inua shingo, piga mbizi, unaambiwa aliroa tope. Kama masaa mawili kamchezesha, unaambiwa yule jamaa. Alafu kaja akamtoa akamwambia kaa juani pale. Sasa lile tope la kule ni yale mtope laini, au sio?
Mm. Mm.
Ukikaa juani lile tope linashika moto.
Mm.
Sasa vile likipigwa na jua linakungu.
Napunguza.
Mi mwenyewe moto nilikuwa na mabakabaka Babu Seif. Sasa ukasema labda nina ugonjwa, kumbe ni lile jua.
Mm.
Viti vyetu ni vile vya hivi vya miti panda ile miwili, wakita huku na huku, alafu weka kigongo. Ndio umekaa pale pale juani, ukae sehemu yoyote Babu Seif.
Mm.
Ndio maana mtu mimi hata huku sasa hivi akiniambia jua lina ugonjwa, naambia jua halina ugonjwa, wewe unayo malaria yako tu. Mimi Babu Seif karibia miezi mitatu nakaa kwenye jua.
Sasa yani jua linatoka naliona mpaka linaenda kuzama.
Wapigwa jua.
Najua tu moto ulikuwa na mabakabaka Ndio nakwambia leo nilikwenda nikanenepa mpaka bi mkubwa anakuja siku anaambia wewe mgonjwa nini? Mbona umetoka mashavu hivyo unakosha koa au una nini wewe? Safura. Nikamwambia mimi sio mgonjwa, wala niambia ah wewe mgonjwa. Bibi mkubwa pale pale akaenda jela kule akaongea na daktari wa jela. Nikaja nikaitwa. Nikaenda nikapelekewa vipimo vyote mpaka shikwa hizi nyama za tumbo, hizi nyama hilo limening'inia, kaonekana huyu hana ugonjwa wote huyu. Hii ni kutoka na unga umeisha mwilini huyu, ndio maana anarudisha. Mimi walikuwa naitwa Arosto jina langu, nilipewa jina la Arosto.
Afya.
Maana mwanzo mwanzo kila nikiambiwa bwana chimba hapo, naambia mimi na Arosto bwana. Mimi na Arosto. Siku hiyo nilianguka na kiroba cha majani ya ng'ombe. Unajua hichi kiroba cha mistari hichi kinatiwa majani ya ng'ombe, kinashindiliwa na mguu, alafu wafungwa wote ile jioni sasa mkirudi jela kila mtu kabebe, vinaenda kwa nyumba za askari magereza za bwana jela mkubwa
Mm. Mm. Vile vya kilo 100 100 vile.
ambapo kule kuna mbuzi kuna nini, au sio bwana?
Mm.
Da. Babu Sefu sasa siku nimebeba kiroba siku za kwanza kwanza na Arosto mpaka kwenye nywele. Unaambiwa nikaenda nikateleza, unaambiwa sasa mule tunaruka vile mifereji mle kwenye mashamba ya mpunga, yale maeneo ya kuingiza maji, mnaruka vifereji mle, mnaenda zenu kimstari hivi.
Mm.
Unaambiwa nikaenda nikateleza, unaambiwa sehemu hiyo. Unaambiwa hichi kiroba kiliniingiza shingo yangu kwenye tope. Tope, matako yakawa yako juu huku. Kila nikitaka kujitoa sitoki, unaambiwa kiroba kimenikalia hapa. Ilikuwa na dedi. Mpaka watu wakaja wakakitoa kile kiroba kile.
Mm.
Kile kiroba kinakuja kutolewa, nafanya hivi, natoka kamasi la udongo. Yaani udongo umeingia mpaka ndani ya pua huko. Mimi nafanya watu wanajua natoa kamasi, kumbe natoa urojo wa tope.
Tope. Ilikuwa hatari. Sasa jamaa baada ya kuwekwa juani pale.
Baada ya kuwekwa juani sasa, si ndio lile jua linamchoma.
Mm.
Anamwambia yule magereza, baba mimi naungua bwana, nasikia naungua. Anamwambia tulia hapo hapo kwanza. Tuangalie muda hapa. Wewe si unataka kuwa mvivu. Wenzao wanakimbiza ndege, wewe ukimbizi. Hizi ni kazi za kiserikali, lazima kila mtu azifanye. Kama mimi ningetaka kutulia huko, si ningetulia kwangu, lakini saa 7 hii jua kali linawaka na nimetoka kule mbali karibia kilomita 3 mpaka huku. Unafikiria nini? Hizi kazi za kiserikali. Alafu jengine, kazi hizi tunakufundisha wewe ili unapokwenda huko nje usende kwenda kuiba vitu vya watu.
Mm.
Unaweza ukenda zako shamba tu huko ukawa na wewe unalima mpunga. Sio uwe mvivu mvivu huko unapokuwa kwenu huko. Basi yule mshikaji kalalamika pale, kalalamika mpaka mwisho akamwambia ondoka hapo. Akaondoka pale kwenye jua, akaenda kajiosha na maji yale, kajiosha vizuri. Siku ya pili Babu Sefu katoka malengelenge.
Kaungua.
Kumbe nikawa sijui ule udongo, kuna askari mmoja akatuambia udongo nuksi, uoneni hivyo hivyo. Yaani udongo ukikaa kwenye mwili wako hivi na jua likipiga unakuchoma kinoma. Wewe waweza ukaona kama ukucho, wasikia joto lakini kumbe unachoma. Yule mshikaji katoka vijibabos bubbles. Akaenda hospitali siku ya pili, ya tatu, ya nne vimekauka. Ndio huyo anaitwa Zakayo. Sasa mare nini kipindupindu kimeingia. Kule kule jela tukapewa taarifa, bwana maji ya mtoni msichezee. Nyinyi si mnaenda kulinda ndege? Maji msichezee, maji ya mtoni, maji yote yana maradhi. Kweli kaa wote si yale maji yatuyachezee. Kumbe yule mwenzetu bwana, sometimes sijui alikuwa elimu ndogo au nini, au sio bwana, anachota yale yale maji anakunywa. Sasa siku hiyo alivyoyachota tu yale maji alivyoyanywa tu, basi haikupita masaa 4 unaambiwa akaanza kutapika. Na sehemu alikwenda akalala, kuna kijimkuyu, akalala pale, akaanza kutapika na kuharisha. Jela yenyewe mbona kiliingia, watu wakawapewa vidonge. Kuna vidonge fulani hivi kama vya rangi kijani, kama tetracycline lakini za rangi kijani.
Mm.
Wanasema vidonge fulani vikali sana, hata humu mnavionaga humu. Tulikuwa tunapewa vitatu vitatu vile.
Karibia watu wanne watano walishikwa ile hoi hoi mle mle jela, kukatengenezwa sehemu yao maalum, tenti yao wakawa wamewekwa ndani.
Tenti ya.
Huyo Chostiki unaambua aliumwa, aliharisha siku tatu, ndugu yake huyo msifuni, lakini yule Zakayo tulimkosa kutokea pale pale kule kule shamba, alilegea kule kule shamba.
Na nini mbali.
Tukambeba sasa mpaka tunakuja naye huku jela, hakushalegea. Asubuhi tunaambiwa bwana, ndugu yenu